Anajipanga, Pastor, tunaweza ukajibu swali moja hili la mwanazuoni huyu. Anasema mkopo wa kusoma chuo unaotolewa na bodi ya mikopo, je, unautolea zaka? Hilo ni swali lake la kwanza. La pili, mfano nimekopa CRDB, mshahara ukawa unakatwa marejesho, sorry. Mfano mshahara milioni 1 nimekopa kabla ya mkopo, baada ya kukopa unapokea 200,000 sababu ya makato, kwa sababu ya makato. Je, zaka ni 10% ya hiyo milioni 1 au iliyobaki 200,000 kwa sababu ya makato? Ana maswali mawili.
Alikopa ili atoe zaka ama alikopa ili atumie?
Sasa huyu inaonekana alikopa ili afanye mambo yake.
Sasa alikopa ili atumie, maana yake ilikuwa ni matumizi yake.
Okay. Okay.
Sasa mshahara unapokuja, maana yake ile ni pato. Sema tu ni kwamba ameshatangulia kulitumia.
Aha.
Kwa hivyo alitangulia kutumia ule mshahara.
Okay.
Lakini mshahara ule haukuja ukiwa umekatwa, ila yeye akiwa ameshautumia.
Ndio alitangulia. Sawa sawa.
Maana yake ni nini? Hata serikali wakikata yale makato ya kuwa raia, kwa maana tunawajibika kwa kodi ya nchi, ni matumizi yangu mama ni raia, mojawapo ya matumizi ni kulipa kodi. Sasa mshahara unapokuja wameshachukua matumizi yangu kama raia kwa nchi. Sasa siwezi nikasema hii iliyobaki kana kwamba haya sio matumizi yangu, ni matumizi yangu. Ndio maana Biblia inasema kama ni kodi wa kodi mpe kodi, ushuru fanya nini? Ushuru. Ndio ameandika Paulo kwa Warumi. Kwa hiyo ni haki, ni matumizi yangu mimi, hiyo ni matumizi. Sasa kama ni matumizi, wewe fanyia lile pato lako yakiwemo na yale matumizi. Kwa sababu pato ni lile lile, ila ni kwa vile nimetumia kabla sijaushika mkononi.
Asante sana Pastor.
Kwenye swala la mkopo kwamba nimekopa ninasoma shule, chuo, nimefanya hiki na kile. Sasa hapo ninafanyaje? Kwenye mkopo wanakupatia wako viko vitu wanavyokupatia pale. Ile ambayo wanakupatia ya chakula, wanakupatia ya ada, wanapelekaga huko moja kwa moja. Ile unayopata hiyo wewe uliyopata ya chakula na nini. Na saa nyingine maswali haya ya mkopo wa wanafunzi na nini, huwa majibu yake ni mazuri zaidi ikiwa mtu ata Yesu alizungumza lugha moja tu, mtu akitaka kujua habari ya mafundisho hayo atajua. Na mimi niseme pia hivyo hivyo kwamba ikiwa moyo wake uko sahihi upande wa Bwana atajua cha kufanya. Mimi sidhani kwenye hiyo issue ninapaswa kuwa kumweleza cha kufanya, ila Mungu ikiwa moyo wake ukoje atajua anachoweza kufanya katika swala hilo.
Asante sana Pastor. Hapa kuna appreciation kutoka huko kwa ndugu zetu wanaotusikiliza. Nasema juma hili nimegundua hasa kufunguliwa kunakohitajika katika kanisa. Leo Pastor Semba, Mungu azidi kukutumia kunena kweli za neno la Mungu.